Neno la Mungu tutasoma kupitia Zaburi ya 66 mstari wa kwanza hadi wa 20. Zaburi ya 66 mstari wa kwanza hadi wa 20. Kichwa kikuu kipo mstari wa 12, lakini tutaanzia hiyo mistari inayotangulia. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Mwimbieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kukunyenyekea mbele zako. Nchi yote inakusujudia na kukuimbia, naam, italimbia jina lako takatifu. Njoni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu, huko ndiko mliko mfurahia. Atawala kwa uweza wake milele, macho yake yaangalia mataifa wasiojitukuze nafsi zao. Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake, aliyeweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha mguu wetu usogezwe. Kwa maana ametupima, e Mungu, umetujaribu avyojaribiwa fedha. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini. Ukatutoa na kutuletea kunako wingi. Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu, ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Kafara za minono nitakutolea, pamoja na fukizo la kondoo waume. Nitatoa ng'ombe pamoja na mbuzi. Njoni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Nalimwita kwa kinywa changu, na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingalisikia. Hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu, na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili tutashirikishana juu ya sifa na shukrani kwa Mungu kwa ajili ya wema wake anaotutendea. Katika somo hili tutashirikishana juu ya sifa na shukrani kwa Mungu kwa wema wake anaotutendea au kwa matendo makuu anayotutendea. Na katika wingi wa maneno au uchache wa maneno, Mungu atupe neema ya kuwa na shauku ya kuwa na hatima nzuri kwa neno au kwa tendo katika uhusiano wetu na Mungu, kwamba Mungu atupe neema kuwa na shauku nzuri ya hatima nzuri kwa neno au kwa tendo Katika mahusiano yetu na Mungu, Mungu aweke shauku nzuri, hatima ya neno na tendo. Na siku moja nikawa ninasoma Kolosai 3:17 wakati anahimiza kwa neno au kwa tendo, yani kuonesha namna ya kumshukuru Mungu. Lakini nimebarikiwa baba mchungaji tulipoimba wimbo wa kitabuni, haya tumwimbie, haleluya. Wakaimba kwaya pale Yusufu vile ambavyo alikuwa na maombi. Wakaimba na kwaya nyingine vile ambavyo tupo ni kwa neema. Ikaimba na kwaya nyingine namna ya kumshukuru Mungu. Leo tunashirikishana juu ya sifa na shukrani kwa Mungu kwa matendo makuu anayotutendea. Katika maisha ya kawaida ziko sifa ambazo tunasifiana wanadamu. Yamkini na wewe umewahi sifia ama umewahi sifiwa ama umewahi sikia, utasikia wakisema wanaosema, huyu ni jembe, huyu ni mpambanaji, huyu ni kifaru, huyu ni mashine, huyu ni burudoza. Wanamsifia wanayemsifia. Lakini mida mingine utawasikia watu wakishukuru, hata wazazi. Samani baba mchungaji na baba mchungaji mwalimu Ambukege, naruhusiwa kutoka hapa nikaja huku? Naruhusiwa? Asante sana. Na nisipouliza wazee hawa unaweza ukakosea. Lakini pia tumewahi wasikia watu, yamkini na wewe umewahi sema ukishukuru, yamkini unaowashukuru pengine ni watoto, na utamsikia mtu akimshukuru mtoto mmojawapo kati ya watoto alionao kwamba bila wewe hapa mambo hayatembei, tunakushukuru. Ni uhalisia wala si uongo. Na leo tunashirikishana juu ya sifa na shukrani kwa Mungu kwa matendo makuu anayotutendea. Nikawa na tafakari, ukiwasikia waimbaji, yuko mwimbaji ambaye anaimba, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna kama wewe. Anamsifia Mungu kwamba wewe Mungu ni Alfa na Omega, A hadi Z, hakuna kama wewe. Anamsifia Mungu kwamba hafananishwi, halinganishwi, hakuna kama yeye. Na siku moja nikawa namsikia mwimbaji mmoja Dr. Ipyana akimshukuru Mungu kwa yale aliyomtendea na kwamba baraka zako hazizoeleki, hazihesabiki. Niseme nini? Anamshukuru Mungu. Nikawa namsikia Solomoni Kimage, naye anamshukuru Mungu, na anapomshukuru Mungu amepewa furaha na Mungu, sura yake imechangamka na moyo wake una kicheko kwa yale ambayo Mungu amemtendea. Leo tunashirikishana juu ya sifa na shukurani kwa Mungu kwa matendo makuu Anayotutendea. Mtunga Zaburi hii ya 66 anatupa tathmini ya jana leo. Anatupa kutafakari mambo ya nyuma leo. Anatupa kutufikirisha leo. Leo ni ya msingi kwa tathmini ya jana. Leo yako, leo yangu ni ya msingi kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo huyu mtunga Zaburi anapoiimba hii Zaburi, na kama utakuwa na kumbukumbu sawa sawa, neno kuu la Jumapili ya kwanza ama neno kuu la tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu, ile Isaya 63 mstari wa 7, likawa linatueleza likisema, nitautaja wema wa Bwana kwa yote aliyonitendea, kwa yote aliyonikirimia. Kanisa la Mungu, tunakumbushwa juu ya sifa kwa Mungu na moyo wa shukrani kwa Mungu. Kwa nini sifa na shukrani kwa Mungu? Mtunga Zaburi hii ambaye inasadikika ni Mfalme Daudi anaeleza vile ambavyo huyu Mungu, ziko nyakati hawa watu walipita katikati ya maji, na katikati ya maji pakawa nchi kavu. Daudi anakumbuka hayo, lakini mwandishi anaeleza vile ambavyo wako wenye nguvu walikaa vichwani mwao na hata kwenye moto walipitishwa. Akizungumza juu ya maji na nchi kavu ni sawasawa na Kutoka 14, 16, 21, 22 ama 14 Kutoka mstari wa 10 hadi 31, ambapo wametoka kule Misri wanawaona madui, lakini Mungu mtenda miujiza, naruhusiwa kushuka. Mungu mtenda miujiza, walipomtumaini yeye na wanapolia, na huyu Musa aliyeitwa na Mungu anaambiwa nyamaza, Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena, ninyi mtanyamaza, Bwana atawapigania ninyi. Ni neno la faraja. Ukinyamaza na Mungu akikupigania. Ziko nyakati tunajipigania. Yuko mwimbaji anasema, mwenzenu sipigani mwenyewe, ninapiganiwa na Bwana. Na ukipiganiwa na Bwana, wewe ni wa kutoboa tu, wewe ni wa kushinda, kwa maana imeandikwa, watapigana nawe lakini hawatakushinda, kwa sababu mimi Bwana niko pamoja nawe. Kwa tunapoeleza juu ya sifa na shukurani kwa Mungu, huyu Daudi anawafikirisha hawa watu kwenye Zaburi hii kwamba walipita juu ya maji, ni enzi za kule Misri, wanapopita katika maji, lakini Mungu anapowapigania wakatoboa mahali hapo hapo ambapo wao wamevuka. Adui yao alipokuwa anakuja, maji yakawatikitiza majini. Huyu ndiye Mungu ambaye tunapaswa kumsifu na kumshukuru, ambaye anatulinda, anatutunza, anatuhifadhi na mabaya yote. Yako mabaya unayoyajua, yako mabaya unayoyafahamu, lakini ahadi zake anatulinda na mabaya yote, wala mguu wetu hauwezi kusogezwa. Ndiposa mtunga Zaburi Anaeleza vile ambavyo wanapaswa, na ule mstari wa 3 anaeleza vile ambavyo huyu wa kuabudiwa, huyu wa kusujudiwa, maadui wanamnyenyekea. Tafasiri zingine zinasema maadui wanajikunyata. Huyu ambaye ni wa kusifiwa, huyu Mungu ambaye ni kwa mataifa yote, kwa kabila zote, kwa rangi zote, ndiye tunakaribishwa kwake kumwabudu, kumsujudia na kumsifia. Kama tunavyojitahidi kuwasifia. Mtu akifanya unasema wewe ni jembe, wewe ni shoka, wewe ni burudoza, wewe ni kifaru, maana amepambana na kimepambanika. Ni sahihi na ndivyo ilivyo, lakini yuko Alfa na Omega anayemiliki nyakati zetu. Na kama anamiliki nyakati zetu, ni namna gani toka asubuhi, mchana na jioni, ukilala, ukiamka, kinywa chako, kinywa changu kina maneno ya sifa na shukurani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapoeleza namna ya watu walivyowakanyaga kichwani na namna ambavyo walipita kwenye moto kama chuma, kama shaba, na ili itoke shaba iliyo safi, maanake imepita kwenye moto, imetakasika, imetakaswa. Na ili upite mara pa kupita, niulize swali, unapopita na changamoto unayopita nayo inamuinua Mungu katika hatima yake ama inamuinua shetani? Maana hawa waliokanyagwa vichwani na kupita kwenye moto ni akina Danieli. Kwa yapo maelezo kutoka Misri, yako maelezo kutoka Babeli. Hawa ni watu wanaopita na changamoto. Nilipotafakari maneno haya, nikarejea ile Warumi 8:35-39. Liko swali linalouliza, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba uliodhihirika katika Yesu Kristo? Ni nini? Ni upanga? Ni uchi? Ni nini? Kwa tunapozungumza sifa na shukrani kwa Mungu, itupe nafasi ya kurejea nyuma, itupe nafasi ya kutafakari hapa tulipo kwamba ni kwa mkono wa Bwana. Kulala na kuamka kwetu ni kwa mkono wa Bwana. Hivi ambavyo asubuhi tupo mahali hapa ni kwa mkono wa Bwana. Tukiyajua hayo kwamba ni kwa mkono wa Bwana, tutakuwa na sifa na shukurani kwa Mungu. Mara nyingi kama si mara zote, mtu akiwa kwenye mawe, mtu akipigika, anatamka kila aina ya maneno na naziri kwamba Bwana, nikitoka mahali hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Anaweka na nadhiri alivyoweka nadhiri, ili amkini hiyo nadhiri kwa hilo analopita nalo, akifikiri kwamba ndivyo ambavyo anamshawishi Mungu. Nadhiri ni nzuri, nadhiri ni njema, nadhiri na baraka. Mtunga Zaburi hii anaeleza vile ambavyo pamoja na mambo hayo yote aliyopita nayo, na kwa hiari yake aliweka nadhiri ya kinywa chake, lakini niko neno la baraka kwamba ahimidiwe Mungu, aabudiwe Mungu asiyeyakataa maombi yetu. Yako maombi tunayopeleka tunakopeleka, mengine ni maombi ya ajira, mengine ni maombi ya upatanisho, mengine ni maombi ya usuluhishi, mengine ni maombi ya uhitaji unaohitaji, yanakataliwa. Lakini Zaburi ya leo inatutaka, inatuhimiza kwamba ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yetu, asiyetuondolea fadhili, asiyetuondolea huruma, asiyetuondolea upendo. Hajatuondolea, anasikiliza.
Nyakati tofauti, na mara nyingi nimesema hakuna kitu kibaya kutosikilizwa. Ukikaa na mpenzi wako, ukikaa na watoto wako, ukikaa na watu wako wa karibu, kama hawakusikilizi inaumiza. Lakini mtunga Zaburi hii anasema, ahimidiwe Mungu anayesikia maombi yetu, asiyeyakataa maombi yetu. Unaomba nini? Unamhitaji nini? Lakini liko neno la faraja kanisa, kwamba Mungu anasikiliza maombi yetu, haondoi fadhila na fadhili zake kwetu. Nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba usiache kumwomba Mungu, usiache kunyenyekea chini ya Mungu katikati ya nadhiri ulizoziweka, usiache kutimiza nadhiri. Nikamtafakari Hana pamoja na changamoto ya kukehebiwa, kebehi alizozipata, akaweka nadhiri ya mtoto atakayempata kumleta madhabahuni. Hana uzao, lakini akatimiza nadhiri yake pamoja na kwamba hana mtoto. Ni nadhiri ngapi unapopita na unayopita nayo umeweka kwa Bwana? Lakini huyu mwenzetu anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Mungu atupe neema. Nadhiri tunazoweka tunapokuwa juani, nadhiri tunazoweka tunapopigika, hata utakapofika kwenye kivuli, utakapofika kwenye sofa, hebu mkumbuke huyu Mungu ambaye ulimwekea nadhiri akizitimiza, moyo wa shukurani kwake tuweze kutimiza. Maana Mungu hawi radhi na wapumbavu wanaoweka nadhiri na hawatimizi. Na unapoweka nadhiri, ukifurahi uwe makini unavyoweka nadhiri. Ukiwa na huzuni uwe makini unavyoweka nadhiri, maana ziko nadhiri zingine kutimiza ni ngumu. Yuko mpendwa mmoja akamwambia Bwana, nikipigana na maadui zangu nikishinda, atakayekuwa wa kwanza kuja kunilaki huyo nitakutolea sadaka. Na ana mtoto mmoja tu, huyo mtoto wake akawa wa kwanza kumlaki. Akaanza kuchana nguo zake, na binti yake kwa kuwa alikuwa mcha Mungu akasema, baba, mbona unalia? Kama iko nadhiri ulioweka mbele za Bwana itimize tu. Kwa ukifurahi na ukiwa na huzuni, uwe makini nadhiri unazoweka. Maana ameweka nadhiri, kitakachokuwa cha kwanza kuja kunilaki nitakutolea Bwana sadaka. Ninashangaa Herode alipofurahi, binti alipocheza, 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 akamwambia, binti yangu, omba chochote unachotaka, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Na binti kwa kutojitegemea mawazo akaenda kwa mamaye akamwambia, mama, niombe nini? Na mama kwa kuwa na hila mbaya, mama hana ushauri mzuri, malezi ya familia yamepotoka, yamepotea. Kwa kuwa ana hila, amegongomelewa msumari na msumari umemchomelea vilivyo, akaona mahali hapa hapa ndipo pa kutokea. Anamwambia binti, omba kichwa cha Yohana. Hakumpa fikiri binti amepewa nafasi hata nusu ya ufalme. Lakini mama ambako tulifikiri kuna malezi mazuri, ampe ushauri mzuri binti, anamwambia omba kichwa cha Yohana. Kimeletwa kwenye sinia, mtafanya nini na kichwa cha Yohana? Lakini angemshauri binti kwamba wakati huu ndo fursa kwako, kwamba nina moja tuliolitamka la kwanza, nusu ya ufalme wako nina uhitaji. Maana yake angepewa nusu ya ufalme. Lakini huyu mfalme kwa mamlaka alionayo, neno lina nguvu. Na ndio maana Mithali 6:2 imesema umetegwa kwa kinywa cha maneno yako na umekamatwa. Kwa hiyo ukifurahi, ukiwa na huzuni, uwe makini unayotamka, maana nitakamatwa, nitategwa. Kwa unatamka nini katikati ya taabu? Huyu mfalme akatamka, ikatamkika, ikawa sheria. Kichwa cha Yohana kikaletwa. Kimanga, ukifurahi unatamka nini? Kimanga, ukiwa na huzuni unatamka nini? Huyu mwenzetu anasema Nadhiri niliyoweka kwa kinywa changu nitakutolea sadaka, nitatimiza. Ashukuriwe Mungu asiyekataa maombi yangu. Ile Kutoka 23:22, Mungu anakuwa adui wa adui zako. Nitamke aliye adui yako nawe adui ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na ili upate kumwinulia sifa Bwana anapofanyika adui wa adui zako, na sifa zimrudie yeye, manake ndiye anayeweza akapigana nasi. Hata kama tutaitwa watu wa geti kali, tusipomhitaji Bwana, geti kali haiwezi saidia yoyote. Sheria na kanuni haziwezi saidia lolote, lakini Mungu niko Jehova, tukimwita huyo, tukimhitaji huyo, mwenye watu, mwenye mali, mwenye uhai, anatunza nyakati zetu. Niwatakie neema Kimanga, niwatakie neema Tanzania. Vinywa vyetu na mioyo yetu iwe na nafasi ya kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Siku moja nikawa nasoma Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8 mstari ule wa 11. Siku hiyo nikasoma mpaka mstari wa 18, nikakutana maneno yanayosema jihadhari, utakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, ng'ombe, mishahara na nyumba na uzao vitakapoongezeka, moyo wako usiinuke na kusema nguvu zangu na uwezo wangu ndivyo vilivyoniwezesha kupata utajiri, bali utamkumbuka Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Kwa hiyo sifa na shukurani kwa Mungu. Ukijiangalia ulivyo, mshukuru Mungu. Ukilala ukiamka, mshukuru Mungu. Na ndio maana anasema njoni muyaone matendo makuu ya Mungu, yanatisha kama nini. Na akisema yanatisha kama nini, nikalinganisha na Efeso 1:18 anapoeleza akisema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Na ili mtu aone matendo makuu ya Mungu yanayotisha na mioyo iwe na shukrani, lazima uone na utofautishe kwamba Mungu amekutendea kisicho cha kawaida. Ninapaswa kusema Mungu asante. Na nikisema Mungu ni asante, moyo wa shukrani unaondoa kiburi. Maana pasipo moyo wa shukrani nitapandisha mabega kwamba ni mimi, lakini moyo wa shukrani utatambua kwamba hapa nilipo wako watu walionifikisha hapa nilipo. Na vyovyote tulivyo hapa, hayuko mtu aliyepo hapo aliyejifikisha yeye mwenyewe, hayuko. Na kama mtu atasema ni mimi mwenyewe nimejifikisha, ni roho ya kiburi. Na Mungu atuondolee roho ya kiburi ili tutambue mchango wa waliotuchangia kufika hapa tulipofika, na tuseme Mungu ni asante. Kwa nini? Kwa sababu vyovyote alivyo. Majuzi nilibarikiwa mtumishi wa Mungu mmoja katika ile Upendo TV akawa anafundisha juu ya namna ya kukumbuka wazazi, na akanibariki kwamba na wako wazazi, akauliza kwamba mara ya mwisho muamala wa kutuma kwa wazazi wako ulisoma lini? Na akauliza swali lingine, nilibarikiwa, na akasema mara ya mwisho kumpigia mzazi wako, mara ya mwisho ulimpigia lini? Na wakati mida mingine unaweka vocha na zinaisha na unampigia mwingine, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata mimi sikati, kata wewe, kata wewe, kata wewe, kama mimi sikati, kata basi mimi. Lakini ni lini kwa mzazi wako? Maana tumefika hapa tulipofika, wako watu waliotufikisha tulipofika. Nikashangaa kipindi fulani mtoto mmoja ambaye anasema nilisoma, mamangu alikuwa anauza mahindi ya kuchemsha, anachemsha mahindi, anauza mboga mboga, anauza mkaa na nini. Amefika alipofika.
Kabla hajafika alipofika, alikuwa anakumbuka kabla hajafika alipofika. Alipofika akawa amesahau kwamba mahindi ya kuchoma na kuuza mkaa kwa mamake mzazi ndiko kulimfikisha mahindi na mkaa na mboga mboga ndo zikamfikisha alipofika. Kumbe nikusema Mungu, asante kwa ajili ya wazazi wangu, asante kwa ajili ya walezi wangu, asante kwa ajili ya mfadhili fulani aliyonifikisha hapa. Muongezee uhai, muongezee siku. Mungu ninakushukuru, ni Mungu umefanya. Kumbuka Mungu hachukuliani utukufu na mwanadamu awaye yote. Ni namna gani tunavyowasifu na kuwashukuru waliotufikisha hapo? Wana nafasi gani na Mungu? Jumapili ya leo, baba mchungaji, wana Kimanga, baba yangu Mwalimu Ambukege, Mungu atupe neema kuwa na moyo wa sifa kwa Mungu na moyo wa shukrani kwa Mungu. Na unapopita na unalopita nalo, tafakari, hatima yangu inamuinua shetani ama inamuinua Mungu? Ukiwa na assignment hiyo, ukiwa na kazi hiyo, ukiwa na tafakari hiyo kwamba Mungu nisaidie, ninalopita nalo, ninalokutana nalo lisinitoe kwenye engo yako, kwamba vitu vipo, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali ya kwake mwenyewe, dunia na wote wakao ndani yake. Ndiye mtunga Zaburi anatutaka tumwabudu yeye, ukijua kwamba Mungu ni roho na wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli. Ndio maana Paulo anasema nimewaona mmeandika kwa Mungu asiyejulikana. Wameona kiu ya kumwabudu Mungu, lakini wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Yeye anakuja, ninawaletea habari za Mungu anayejulikana, aliyejiwe kura pembeni, ambaye ni Alfa na Omega, ambaye kwa jina hilo tukiita, kila kitu kinanyamaza na kila ulimi na kila goti linapigwa kwake. Ndilo jina la Yesu Kristo ambalo linaletwa. Haiko miungu mingine kama ni kwa Mungu asiyejulikana. Tunatamka katika jina la Yesu, katika ardhi hii na katika anga hili, kwa Mungu anayejulikana Tanzania. Na kama wengine watasema kwa Mungu asiyejulikana, Mungu huyu asiyekataa maombi yetu, tumuite yeye katika engo zote. Kiko kilio cha mashoga, kiko kilio cha watoto wetu tabuni, hata tuliowapa atulelee, kiko kilio. Lakini asubuhi ya leo yuko Mungu, tukimwita anasikia maombi yetu. Yuko Mungu, tukimwita wema wake hauwezi ondolewa. Yuko Mungu, tukipita kwenye mawe, tukipita kwenye moto, imeandikwa hayatakugharikisha maji, wala miali ya moto haitakunguza. Ndio huyo, nijapopita ninapopita, lakini Mungu niko Jehova ameahidi, utapita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, utapita kwenye miali ya moto haitakunguza. Daka la Mungu kuliko kudaka la majirani. Mwamba wenye imara kwako nitajificha. Mwamba wenye imara kwako nitajificha. Tusimame. Mwamba wenye imara kwako nitajificha.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji ya damu yaliyotoka humu hunisafisha dhambi.
Unifanya. Kanisa la Mungu, kwa nini tumsifu Mungu? Yeye ndiye mwamba imara, tunajificha kwake. Ninafahamu tumeendelea na maeneo mengine tumejenga na fensi na sayansi ya kuonesha hata watu wakija kuona ni nani amekuja, na rekodi inatunzwa. Na wengine hata kwenye kengele za milangoni ikigongwa unamwangalia, iko kwenye kioo, nimfungulie nisimfungulie. Na mida mingine hata milango mingine ina sensi, ukishika namna hii inatambua anaingia ni mchungaji Mwaipwisi. Ninatambua tumeendelea, lakini mapepo hayazuiliwi na sayansi hii. Ni kweli ni uongo? Inatusaidia katika hali ya mwili.
Kwa tunapoimba mwamba wenye imara kwako nitajificha, pamoja na effort zetu zote hizi tunazozifanya, tunamhitaji Mungu, ili yeye ndiye amesema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Tujibidishe tunavyoweza kujibidisha, kwa akili, kwa nguvu, kwa pesa, kwa kila namna, lakini tunamhitaji Mungu kwamba tunajificha kwako na wazazi wetu na watoto wetu na kampuni yangu na mifugo yangu, ninajificha kwako. Ajapo adui, na huyo adui awe adui yako, ili mimi niwe salama. We Mungu uliahidi kunilinda na mabaya yote, na hatua za miguu yangu haitasogezwa. Kama yuko ambaye anatamani anisogeze, aniondoe kwenye reli yako Mungu, oh, piga ua garagaza kwako Yesu, siondoki, ninakaa kwako mazingira yajapobadilika. Na ndio maana imeandikwa, Mungu kwetu ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Dunia ijapobadilika, miundombinu ijapobadilika, lakini mwamba wenye imara kwako nitajificha. Oh! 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 Tunajificha kwako. Tuna tu tuna tu tuna tu tuna. Jimbo la Mashariki ninalificha kwako. Jimbo, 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 jimbo la Mashariki nalificha kwako Mungu. Mungu mwenye kanisa, Mungu mwenye watu hawa, ninawaficha kwako. Tuombe. Baba wa milele, tunapungua, tunapungua. Hayuko mtu anayeokoa watu, hayuko mtu anayeponya watu, hayuko mtu anayebariki watu, hayuko mtu, hayuko, hayuko, hayuko mtu, hayuko mtu. Jimbo la kwako Mungu ninawaficha kwako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Jimbo la Mashariki, nchi ya Tanzania tunaificha kwako e Bwana. Maadui wamekuja, wamekanyaga vichwani, tumepitishwa kwenye moto, kwenye miali ya moto, kwenye maji mengi. E Bwana, ninakuja kwako na ndoa za watoto wako hawa, ninakuja kwako na uzao wao, nakuja kwako na biashara zao, nakuja kwako na afya zao. E Mungu wa milele, uwaponye, uwatunze. Jimbo hili Mungu ni la kwako, hayuko mwenye jimbo hili. Jimbo la Mashariki ni la kwako. Jimbo la Mashariki e Bwana ni la kwako, na sisi sote ni watu wa kwako, maana tu kazi ya mikono yako e Bwana. Sifa ni kwako na shukrani ni kwako. Mungu si akataa maombi yetu. Wako watu wanaomba usiku na mchana, sikia maombi yao e Bwana. Hata katika kanisa hili wana mipango mbalimbali na uko mpango wa ujenzi. Asante kwa kazi nzuri ambayo wameifanya e Bwana. Wako watu tulioalika, yuko mgeni rasmi, wako muumini mmoja mmoja. E Bwana, madhabahu hii ni ya kwako uliyefanya haya, na wengine Mungu waliojenga kanisa hili wamelala, hawapo, na wengine wamehama. E Bwana, waliopo na watakao kuja naweka mikononi mwako, maana umewaruhusu wawepo leo. E Bwana, tunza uhai wao, tunza afya zao, washikamanishe e Bwana, wakutumaini wewe, tunza vipato vyao katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya changizo tunaiweka mikononi mwako. Walioshirikishwa kwa ajili ya mpango huu, Mungu wape neema na kibali tukafikie malengo katika jina la Yesu Kristo wanoti hai. Wape kicheko watoto wako. Ndani ya madhabahu hii wako walio wadhaifu, Baba wa milele, na wengine mchungaji amewatangaza hata kwa majina yao.
Popote walipo, e Bwana Mungu nayejua mifupa yao, Mungu nayejua macho yao, ninakusihi katika jina la Yesu. Wanaosikia udhaifu wa miili waje hapa mbele. Wanaosikia udhaifu wa miili, wanaosikia udhaifu wa miili waje hapa mbele. Udhaifu wa miili kwa majina yake yote, nguvu za Mungu tunayejificha kwake, Mungu aliye specialist wa mifupa na mishipa, nguvu zake zinazoponya, nguvu zake zinazookoa, nguvu zake zinazoleta kicheko. Kama uko udhaifu, toka utosini mpaka kwenye wayo. Asante kwa madaktari ambao wameendelea kufanya huduma, na wengine kila siku unameza kidonge, endelea kumeza. Lakini asubuhi ya leo tunalitaja jina la Bwana. Hawanataja magari, hawa farasi, lakini sisi tunalitaja jina lako Bwana. Baba wa milele uliye mwamba imara, ndani ya madhabahu hii wako watu wanaoumwa, wengine ni kichwa, wengine ni shingo, wengine ni figo, wengine ni mgongo, wengine ni magoti, wengine ni kifua, katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni mfumo wa upumuaji. Baba uliye afya yetu, katika jina la Yesu imeandikwa, niite nami nitakuitikia, utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. E Bwana, ninaomba uponyaji. E Bwana, wafute machozi watoto wako wanalia usiku na mchana, na wengine hata fedha ya matibabu hawana, hata ndugu wa kuwauguza hawapo. Baba, hori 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 hori, umtakatifu, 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 umtakatifu. E Bwana, jitukuze. E Bwana, uwaponye. E Bwana, wape kicheko, weka wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila maneno mabaya waliotamkiwa, wengine wametamkiwa roho ya mauti, katika Yesu natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, imeandikwa, sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana. E Bwana, tenda matendo makuu. E Bwana, husika na mifupa na mishipa na macho na figo na tumbo katika jina. Walalapo e Bwana, wape usingizi mzuri katika jina la Yesu Kristo. Walinde na mabaya yote wanaoyafahamu na wasioyafahamu. Baba wa milele, uwape kicheko. Pokea kicheko, pokea kicheko, pokea kicheko, pokea kicheko, pokea kicheko kwenye matumbo, kwenye kifua, kwenye miguu, kwenye mgongo, kwenye magoti. Pokea kicheko. Afya kutoka kwa Bwana, afya kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye kanisa awatunze katika jina la Yesu, atunze uhai wenu na malango yenu yatunze naye katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe kicheko. Amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Mungu awabariki, Mungu awape neema, Mungu akutunze. Asante sana kila mmoja kwa sehemu yake. Mungu anayetujua afanye kwa wakati wake, na utukufu umrudie yeye. Baba mchungaji, asante sana.